Katika kipindi hiki maalum nitaelezea tofauti kati ya kisukari aina ya 1 na aina ya 2 na jinsi ya kutambua ni ipi kati ya hizi mbili unaweza kuwa umeipata. Basi hebu tuanze kwa kuangalia kisukari aina ya 1. Kisukari aina ya 1 mara nyingi husababishwa na sababu za kinga mwilini. Kwa hiyo kama kuna uharibifu wa kinga mwilini kwenye seli zako za beta kwenye kongosho, unaweza kupata kisukari aina ya 1. Kwa kawaida hutokea kwa watu wa umri mdogo, watoto, lakini hata watu wazima wanaweza kupata. Matibabu ya kisukari aina ya 1 kwa sasa ni insulini tu na insulini pekee. Sasa hebu tuangalie kisukari aina ya 2. Kisukari aina ya 2 kwa kawaida hutokea kwa watu wazima, ingawa kinaweza pia kuwapata vijana na hata watoto. Kisukari aina ya 2 husababishwa na unene kupita kiasi, vinasaba, pamoja na matatizo ya mtindo wa maisha na usugu wa insulini. Kisukari aina ya 2 kinaweza kutibiwa kwa kubadilisha mtindo wa maisha, dawa za kumeza na wakati mwingine insulini. Sasa, unawezaje kutofautisha kati ya hizi mbili? Ikiwa umeugua kisukari, daktari wako anapaswa kuwa na uwezo wa kutathmini kama ni kisukari aina ya 1 au aina ya 2 kupitia uchunguzi wa kimatibabu na kuchukua historia ya mgonjwa. Lakini wakati mwingine daktari wako anaweza kulazimika kufanya vipimo vya hali ya juu zaidi, kama vile kipimo cha damu cha C-peptide. Anaweza pia kufanya vipimo vya kingamwili maalum kama vile kingamwili za GAD, kingamwili za seli za visukuku, ili kubaini kama ni kisukari aina ya 1 au aina ya 2. Hivyo hakikisha unazungumza na daktari wako. Jitunze.